Mambo vipi mwana SnS, karibu tena Simulizi na Sauti. Jina langu mimi ni Ally Masubi. Karibu katika meza ya uchambuzi ambapo tunakuwa tunaangalia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea katika sehemu mbalimbali. Sasa moja ya swali ambalo nimelipokea wiki hii ni kuhusiana na swala la Taiwan na China, na watu wakauliza kwa nini tu China simwache Taiwan awe mwenyewe? Kwa nini China anatishia kumshambulia Taiwan? Sasa nikasema tutaleta hapa katika meza yetu ya uchambuzi Simulizi na Sauti, alafu tutaangalia sasa sisi tutaangalia nini mbivu nini mbichi, alafu mwisho wa siku sasa na imani baada ya mwishoni kabisa ninavyoweka nukta utakuwa na majibu. Je, China ana haki ya kudai Taiwan ama hana haki, ama Taiwan iendelee tu yenyewe kama ilivyo? Sababu Taiwan ni nchi kama nchi nyingine, inajiendesha vizuri, ina serikali yake, ina rais wake, tena wenyewe wanasema wana mfumo wa kidemokrasia, yani kama ulivyokuwa labda Marekani, rais ana muda wake, anachaguliwa na vile na hivi, tofauti na China kule ambako tunajua kuna CCP, chama kikubwa ni kimoja tu, lakini kuna vyama vingine sema huwa havisikiki, lakini chama kikubwa pale nchini China ni kimoja ambacho ni CCP. Sasa kwanza kabisa inabidi kufahamu, kwanza tuangalie kwamba China wenyewe madai yao ni yapi. China madai yao ni yale yale kwamba wao wanadai one China policy, one China policy, yani sera ya China moja. Hivyo ndivyo China ambavyo wanadai na hawaamini, wanaamini kwamba Taiwan ni sehemu yao, na baadhi ya sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine zilitenganishwa kile kipindi cha ukoloni kama vile unafahamu Hong Kong, lakini pia visiwa vingine, hata kuna muda Macau, lakini zaidi Hong Kong. Hong Kong ilikopo inajitawala yenyewe, inajiongoza yenyewe, lakini Hong Kong iliishiaje nje ya mikono ya China? Ni kwa sababu katika vile vita vya, nasema vita vya opium, Opium Wars. Nini kilitokea katika vita vya opium karne ya 19? Ni kwamba China ilishindwa wakati wa ufalme ule, na baada ya ule ufalme kushindwa katika vile vita ambao walikuwa wanataka waizuie Uingereza, Uingereza alichukua Hong Kong kama sehemu ya, alichukua tunasema kama sehemu ya ushindi wake, na tangu kipindi hicho ikawa chini yao, lakini ilienda hivyo mpaka miaka ya 90 inasema kwamba Uingereza akawa kairudisha Hong Kong, kama nimepatia vizuri hiyo miaka alivyoirudisha Hong Kong kwa serikali ya China. Serikali ya China hapo ikawa imesema itatambua utawala wa Hong Kong na vitu vingine na nini, lakini tunafahamu nini kilitokea baadaye. Serikali ya Hong Kong imekubali tu kuwa sehemu ya China na China ikauvunja kabisa ule mfumo ambao ulikuwa Hong Kong ambao walikuwa nao na wenyewe walitaka wabaki nao. Na yapo maandamano mengi ambayo sana yalifanyika nchini China, nchini Hong Kong kuweza kupinga kuwa sehemu ya China, lakini labda wawe taifa lao linajitegemea, lakini hilo tunafahamu liliweza baadaye likashindikana, China wakisisitiza kuwa na One China policy. Kuna lile jimbo ambalo la Tibet kule mpakani mwa India ambao wanapatikana Dalai Lama. Hilo nalo kwa namna moja kuna muda limekuwa linataka lijitenge, lakini China wao wanang'ania One China policy. Lakini pia kuna jimbo la tunasema Uyghurs, kule ambako Xinjiang kama sijakosea, lakini wanapatikana wale Waislamu wa Uyghurs ambao wanapakana na Kazakhstan. Wale Uyghurs wenyewe wamekuwepo kwa muda mrefu wanagombana na serikali ya China wakitaka uhuru wao, na inafahamika kwa sasa hivi kuna namna ambavyo China imefanya ni kama wamedhibitiwa, kwa sababu kuna muda walikamatwa sana. Sasa hizo sehemu zote Taiwan ndio imekuwa spotlight na ina haki. Kwa nini? Kwa sababu Taiwan ni dude moja kubwa sana. Unavyoiona Iran ilivyofanya kwa Hormuz, sasa Taiwan na wenyewe ni kama tunasema the world's pinch point, yani dunia inawategemea. Chochote kikitokea Taiwan, uchumi mzima wa dunia kama unavyofahamu, unaenda una collapse. Kwa nini? Kwa sababu ndio Taiwan ndio kiini cha semiconductor industry, ndio moyo wa semiconductor. Chips zote unazozijua wewe na semiconductors nyingine, tunasema kwa zaidi ya 90% Taiwan ndio ana control utengenezaji wake. Zile chips advanced tunazozijua wewe ambazo tunasema ni za nodes, zile ambazo zimedevelop. Nodes zilizodevelop ni nodes kama vile kuanzia 5 nanometer Mpaka sasa hivi tuko kwenye 3 nanometer, anzia 7 nanometer, yani ule udogo. Maendeleo ya nodes ama maendeleo ya utengenezaji wa hizi chip, namna inavyokuwa ndogo, ukisikia 7 nanometer, ukisikia 5 nanometer, ukisikia 2 nanometer, maana yake yenye uwezo mkubwa ni ile yenye 2 nanometer. Kwa nini? Kwa sababu zile mashine zina uwezo wa kupack transistor nyingi zaidi kwenye hiyo chip, na transistor ndiyo zinazowezesha sisi tunapata kompyuta, ndiyo zinazotuwezesha uwezekano wa simu yako kufanya kazi, uwezekano wa artificial intelligence, kwa sababu transistor ndiyo kompyuta. Kwa nini? Kwa sababu zina uwezo, tunasema ni electronic switches, zina uwezo wa kuswitch kati ya on au off digitally, either iwe sifuri au iwe moja. Sasa hiyo on and off ndio ambayo ina uwezo wa kutengenezwa ikatengeneza lugha mbalimbali za kikompyuta. Yani computer code inaweza ikawa ni binary code, inaweza ikawa ni lakini binary hiyo haitumiki, inaweza tunaanzia labda 8 bit, inaweza ikawa ni 16 bit, inaweza ikawa ni 32 bit. Zile bits maana yake ni hizo 0 na 1 1 zipo ngapi? Zikiwa 8, 0 na 1 1 zikiwa 8, maana yake utakuwa na 8 bits. Zikiwa 16 maana yake utakuwa na 16 bit, yani zile 0 na 1 1. Sasa piga hesabu, unaweza ukapata combination ngapi? Yani combination ngapi kwa kutengeneza 0 na 1 1 kwenye 8 bits? Utaona pale ni maelfu ya combination. Unaweza ukapata combination gani kwenye 16 bits? Ni maelfu ya combination. Kwenye 32 bits, yani zile 0 na 1 1 ziwe 32, utaona hapo ni maelfu ya combination. Sasa hizo bits ndizo ambazo tunasema kwa pamoja zinatengeneza ile code ama computer code mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika. Sasa nisipoingia ndani sana huku, Taiwan ndio mabingwa wa utengenezaji wa hizo chips zetu tunazotegemea. Nitakupa mfano, Nvidia ana the most advanced AI chips. Zimewezekana kwa sababu Taiwan wanaweza kututengenezea hizo chips, kwa sababu wame advance, wana uwezo wa kutengeneza chips advanced kama hizo. Tunafahamu sasa hivi wana Blackwell, Nvidia Blackwell, lakini wana H100, wana H200, hizo ambazo tunasema sio ni less advanced, yani hazina uwezo mkubwa sana. Nvidia yeye hatengenezi, yeye anafanya tu ile architecture, wana design. Baada ya kumaliza wanampelekea pale Taiwan, TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Kwa wale wakishawapelekea sasa, wanawapa hii hapa architecture yetu, wale wanatengeneza. Hivyo hivyo kwa Apple. Unafahamu kwamba Apple nasema wana hiwe ni kwenye zile kwenye chips zao za simu, A17, A16, A15 ambazo zinapatikana kwenye iPhone kuanzia 17, 16, 15. The more toleo linavyokuja ndio chip zinavyo advance zaidi, wanavyozidi ku advance. Na ukiangalia wanawezaje kufanya hivyo, wenyewe wanatengeneza tu architecture, wana design ma engineer wao, ma software engineer, ma developers, inabebwa inaenda pale, ila chip itatengenezwa pale, baada ya pale itarudishwa kwa Apple kama walivyo design, itawekwa kwenye hiyo mifumo yao. Hivyo hivyo kwenye MacBook zao unakuta M4, M3, zote hizo zinawezekanaje? Zinawezekana kwa sababu ya Taiwan Semiconductor. Wao ndio kampuni iliyofanikiwa zaidi kutengeneza hizo chips. Yupo Samsung pale anajitahidi, Intel pia analegalega na yeye ameshaachwa mbali sasa hivi kwa sababu hawawezi wote hawa kufanya anachokifanya Taiwan, TSMC. Kwa TSMC ni kampuni ya muhimu sana kwa dunia, lakini zipo kampuni nyingine pia inasemwa hapo nchini Taiwan, kampuni kama vile Micron na kampuni nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja kutengeneza hizo chips, lakini inaweza isiwe ni processors, zikawa ni chips tu, labda chips za memory chips na vitu vingine, chips za aina nyingi sana. Sasa Taiwan unaona ilivyokuwa ya muhimu, wanachokifanya hata Mchina mwenyewe kukifanya hawezi. Lakini make no mistake, wanafanya hivyo pia kwa sababu kuna mashine ambazo zinawafanya wao waweze kutengeneza hivyo. Mashine hizo ndio zenyewe zinatokea, tunafahamu kwamba mashine zinatokea ASML, kampuni ambayo ipo nchini Netherlands. Kule Netherlands hao ndio wanatengeneza hizo mashine ambazo Mchina haruhusiwi kuuza. Kwa Mchina haruhusiwi kuuziwa hizo mashine zile ambazo ni most advanced, lina uwezo wa kutengeneza hizo chips, kwamba huyu asingekuwa na hizo mashine asingeweza kutengeneza hizo Chips. Sasa hizo pia Mchina haruhusiwi kuwa nazo. Sasa kama Mchina haruhusiwi kuwa nazo, anategemea anunue chips kwa Taiwan Semiconductors. Lakini Taiwan Semiconductors na yeye haruhusiwi kumuuzia Mchina chips wala kumtengenezea Mchina chips. Kwa nini haruhusiwi? Ni kwa sababu Marekani ametaka iwe hivyo. Sasa Marekani utajiuliza, sasa Taiwan si anaweza akaamua hivyo? Hapana, Taiwan hawezi akajiamulia tu. Kwa nini? Ni kwa sababu baadhi ya vifaa vingi anategemea auziwe, kutengeneza ile plant yake ya utengenezaji wa hizo chips, anategemea vitoke nchini Marekani. Ana kemikali pia nyingine zitoke nchini Japan. Kwa hiyo ana namna ukivuka vile vikwazo alivyoweka atazuiliwa. Kwa hiyo ndio maana Mchina anakuwa bado anapambana kweli kweli, kwa sababu ajitegemee yeye mwenyewe, lakini yuko mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu hawa wameshafikia nodes za mbali, 3 nanometer, 5 nanometer, 2 nanometer. Ndio maana Mchina alivyokuja na yeye yenye 7 nanometer, dunia ilishtuka, amewezaje? Kwa sababu hauziwi chips ambazo ni za gharama kubwa. Yeye Mchina amewezaje? Baadaye wakagundua kwamba kuna tekniki ambayo Mchina aliitumia, kama ambavyo kwenye DeepSeek, yani Mchina analazimika kutumia mbinu ambazo ni za akili nyingi ili apate matokeo ambayo wanapata watu wa Marekani kwa vifaa vile alivyonavyo. Amefanya hivyo kwenye DeepSeek. Ukikaa ukaangalia architecture ambayo aliitumia ilikuwa ni ya kibunifu sana, na hiyo imeonekana kwa sababu DeepSeek ni open source. Kwa hiyo watu walivyoingia wakaangalia, kumbe ndo katumia hivi zile agents alivyozitumia, kwamba ametumia mfumo ambao una uwezo wa kutumia chips zile alizokuwa nazo. Lakini unakuja sasa unaangalia pia hali hiyo hiyo Mchina inamkuta, analazimika pia kudevelop. Alimefanya pia hata yeye mwenyewe atengeneze chips zile za 5 nano, za 7 nanometer, ni kwa sababu alitumia njia wanasema multi-patterning, yani kuchora na kuchora tena kwa kutumia zile zile mashine za teknolojia ya kawaida ambazo yeye ndio anauziwa hizo. Tunasema lithography machines, hizo ndio zinazotumika. Sasa ukikaa ukaangalia unaona kama Mchina ameweza amekuwa anapambana hivyo, kwa nini asiiteke Taiwan? Taiwan ambao hata uchumi wake ni mkubwa kweli kweli, wanakaribia trilioni moja, 1 trillion US dollars kwenye nchi 10 zenye uchumi mkubwa duniani, Taiwan nao wapo. Kwa hiyo unaona ni nchi ilivyokuwa ya umuhimu hivyo, lakini sio hivyo tu. Taiwan haikuwa nchi, ni taifa ambalo lilitengenezwa pale tunasema miaka ya 50 baada ya China kuwa wameshinda. Ndio tunasema baada ya China wanakaribia kushinda miaka ya 40 leo, baada ya kuwa wameshinda tunasema vita vya wenyewe kwa wenyewe baina ya chama cha CCP na chama cha Kuomintang, ambacho chama cha Kuomintang kilikuwa kina Chiang Kai-shek. Sasa wale wakawa wamekimbilia nchini Taiwan. Baada ya kuwa wamekimbilia nchini Taiwan, wamewakimbia hawa kina Mao Zedong. Baada ya kuwa wamewashinda ile serikali yao ya ROC, yani Republic of China, wale sasa ndio wakahamia kule wakiwa na support kubwa ya Marekani, wakaanza kujenga Taiwan, wakaiba na mali na kila kitu kaenda kule. Mao Zedong kipindi hiko ameshapigana muda mrefu, amechoka, vita vya pili vimeisha, hakuwa na nguvu tena ya kupigana nao hawa. Nini kikaja kikatokea? Akaamua tu mwisho wa siku awaache, lakini miaka inasemekana baada ya muda arudi tena akajaribu kushambulia Taiwan, ila alishindwa kwa ile mbinu ya Taiwan ambao wanaita the Porcupine Defense System, mbinu ya nungunungu ya kujilinda, akashindwa. Leo sasa ndio anakuja, ndo hilo swali wengi wamekuwa wanajiuliza. Xi Jinping amesema kwa namna moja China ni moja, kwa namna yoyote Taiwan lazima ikubali yani reunification na Taiwan ni inevitable, lazima waungane tena hata kama italazimika kutumia nguvu. Ndio maana Marekani wamekuwa na wasiwasi kwamba pengine 2027 China ataivamia Taiwan, na China wamekuwa wanafanya zile simulation mbalimbali za kujaribu kuizingira Taiwan na namna gani wanaweza kuiattack, ambapo Taiwan naye na Marekani wamekuwa wanafanya mazoezi, hasa Taiwan namna gani wanaweza kujilinda endapo China atafanyaje, ataiattack kwa simulation zote. Na kama nilivyosema, Taiwan ni taifa ambalo lina fedha sana, ni kisiwa ambacho siiti taifa, kisiwa ambacho kina pesa sana, na hiyo imethibitika kabisa. Kama ambavyo nimesema, wameshikilia soko la semiconductors. Semiconductors kama ilivyokuwa ni mafuta, uchumi wa leo unategemea semiconductors. Bila semiconductors wewe mimi usingeweza kuniona vizuri. PC, simu yako hapo unayoitumia, simu za kisasa, iPhone 17, iPhone 16, 15 zimewezekana sababu ya makampuni kama haya TSMC, sababu ya nchi ya muhimu kama vile Taiwan. Kwa hiyo unaweza ukaona Kwa nini nchi hii ni ya muhimu sana, lakini kwa China wao wanaona hii ni sehemu yao. Yaani wale ni Wachina wenzao kabisa waliotoka wamekimbia wakaanzisha kule, wakaanzisha nchi ya Taiwan. Lakini hatua na ifahamike mpaka miaka ya 70 Umoja wa Mataifa na Marekani walikuwa hawaitambui People's Republic of China PRC ya kina, ambayo ndo China kubwa, China mainland yenyewe, ambayo sasa PRC tunafahamu ya Mao Zedong ndio ambayo ilikopo, tunasema ndio inashikilia China, imeshinda, lakini kwa vile communist walikuwa hawaifahamu. Lakini Marekani alivyo normalize wakati wa Nixon na Kissinger, alivyo normalize mahusiano na China, pale ndio akawa wameanza kuitambua serikali ya China badala ile ya ROC, Republic of China iliyokuwepo wapi Taiwan, kwa sababu kile ni kisiwa kidogo tu. Kwa nini useme unatambua kama unaitambua serikali yake wakati serikali inayotawala kisiwa China yenyewe mainland kubwa, China bara ndio ambao ni kubwa zaidi ya kina Mao Zedong. Kwa hiyo ilibidi wa compromise hivyo kina Kissinger ili tu waweze kuizuia China isije ikaungana na nchi ya Urusi na Umoja wa Kisovieti, kwamba wangetengeneza block kubwa zaidi. Kwa hiyo wao ilikuwa ni hatua ya kumcontain China na kujaribu kucontain ule ukuaji wa Umoja wa Kisovieti. Kwa hiyo unaweza ukaona madai ya China yapo wapi hapo. Kwa nini wanaigombania nchi ya Taiwan na wanasema kwa namna yoyote wao watairudisha nchi yao. Lakini na wataungana tena na Taiwan nao unaona kwa nini wamekuwa wanapambana, wanasema hapana, sisi tulipofikia tuacheni tu, tunataka tuwe taifa letu, tuwe tunajitegemea. Wewe mwana SnS, maoni yako ni yapi? Unaona je, wa China wako sawa wanavyosema kwamba lazima waungane tena, China ni moja? Ama unaona je, Taiwan wanachokisema ni sawa kwamba waanzishe taifa lao, wawe na nchi yao ambayo inajitegemea? Hong Kong walijaribu, walishindwa. Leo China na Hong Kong ni kitu kimoja. Hayo yote mwana SnS yatakuwa ni maoni yangu. Ulikuwa nami Ally Masubi, Instagram natumia jina la Chimasubi, yani Chimasubi. Asante sana, endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti.